Ajili ya mtoto ambaye amepotea miaka 11 akiwa hana mawasiliano, akiwa hajui yuko wapi, na wengine wakiwa wanasema alishakufa. Kwa sababu miaka 11 mtu yupo apige simu ulimwengu wa sasa hivi, unaweza kuamini kwamba bado yupo. Ilileta mgogoro sana kwenye familia yao, kwa sababu haikuwa jambo rahisi. Mama tulimbatiza hapa akiwa amekaa pale, alisikia sauti yake mwenyewe, nimekuleta hapa uokoke na watoto wako nitawaleta. Hakuna aliyemshawishi abatizwe. Akaniambia, mchungaji, nataka nibatizwe. Nimezunguka sehemu nyingi, sikuwahi kufunguka mimi nibatizwe. Lakini hapa Mungu amesema na mimi nikibatizwa nikaokoka, ameleta kwenye madhabahu hii, atawaleta watoto wangu. Alishuhudia hapa. Ilikuwa jambo kama historia fulani hivi. Vijana wanasema story za bonus. Nakumbuka alichokizungumza, sitakizungumza, nitamkumbusha wakati mwingine. Akasema, Mungu wa madhabahu hii unaweza kufanya mimi nikamwona mwanangu. Jamani, Mungu wa Sayuni anaishi, yupo. Yaani wewe usipomuona unarago mwenyewe. Yaani kama utashindwa kuelewa kama Mungu yupo hapa, ni shida yako. Ila Mungu yupo. Ukiongeza imani yako ukamwamini utamuona. Wiki ya tatu kijana amerudi nyumbani. Sasa badala ya kufurahi wacheke, walikuwa nalia kama msiba. Ili ya kupiga kelele, watu wanalia kwa sababu wakati wanampokea walinitumia video, wanalia kile kuja nalia kama msiba. Kwa nini walilia kama msiba? Kwa sababu ni kitu ambacho hakikufikiriwa, kigumu sana. Leo Mungu amemleta kijana na afya njema na maisha yanaendelea. Makofi na kelele za shangwe. Sijaona la kuzungumza, ngoja arudi aje naye kijana mwenyewe. Bwana asifiwe. Tunashukuru kwa ajili ya Kwabi. Ameshukuru. Juzi Ijumaa tulikuwa tunaomba, Mungu akaniambia kuna watu wana dalili za kupata kasa ya koromeo na wanasikia maumivu makali sana. Tukawaombea hapa. Kumbe na yeye alikuwa miongoni mwa hao. Alikuwa na maumivu makali sana kwenye koromeo. Anasema amefanyaje? Amepona. Mrudishie utukufu Mfalme Yesu. Makofi na vigelegele kwa Mfalme Yesu. Tunashukuru kwa ajili ya mama hapa ambaye ameshukuru. Naona ameleta ugali na mboga hapa. Kuna mbuzi, kuna ugali hapo. Huyu mama alikuja akiwa amepooza. Wangapi wanakumbuka? Barikiwa sana. Alikuja akiwa amepooza. Mungu amemponya na baadaye akapata mapumziko. Watoto wakasema uje Tabora kidogo. Ilikuwa Tabora? Nzega. Ndo Tabora yenyewe hiyo. Akaenda akapumzika kwa furaha waliokuwa nayo, akarudi, kaendelea na maombi. Tunashukuru Mungu ni mzima. Nafikiri hata wewe mwenyewe unamwona. Wewe unafanana na kupooza. Sina lioli mzigo amelibeba yeye mwenyewe. Ruka ruka tuone mama. Ehe. Anafanana kupooza huyu. Haleluya. Yesu amemponya, anafanya kila kitu. Ndio maana amekuja kumshukuru Mungu kwa ugali na mboga. Barikiwa sana. Makofi na vigelegele kwa Mfalme Yesu. Tunashukuru kwa ajili ya dada hapa, dada Joyce. Naye alikuwa na jambo aliloweka moyoni, anamwambia Mungu ukilifanya nitakushukuru kwa kutoa mnyama, na yeye ameleta mbuzi huyo, mbuzi aliyekomaa kweli kweli. Barikiwa sana. Anamtukuza Bwana kwa yale Mungu anayoyafanya. Makofi na kelele za shangwe. Tunashukuru kwa ajili ya mzee wetu, mzee Sadoki Chobariko. Ameshukuru Mungu kwa ajili ya harusi ya vijana wake imepita vizuri. Harusi ya kijana wetu Riwa na dada Finance imepita vizuri chini ya utulivu na neema kubwa ya Mungu. Ameshukuru kwa wageni waliokuwepo hapa walipokea neno. Ameshukuru kwa ajili yako wewe uliyefanya kazi kwa hali na mali, wale waliofunga na kuomba.
Wale walioomba, wale waliotoa michango, wale ambao walimwambia Mungu sina mchango lakini mbingu zifanye kazi kwa mshikamano na upendo wako. Mungu akubariki sana. Tunaungana naye kurudisha makofi na kelele za shangwe mbele za Bwana. Makofi na vigelegele kwa mfalme Yesu. Tumeshukuru kwa ajili ya Mama Jospe, mtoto amepotea miaka 12. Ni kijana mkubwa. Ni kijana mkubwa, sijui kama nani hapa. Kubwa kabisa. Miaka 12, lakini nikwambie hakupotea kwa hali ya kawaida, alikuwa amefungwa roho chafu. Kwa sababu historia ya yule kijana, ndo kijana ambaye alikuwa msaidizi wa hatima kwenye familia. Maana amesoma, alikuwa ameajiriwa, aliajiriwa na mtu mkubwa wa nchi fulani, akafanya kazi kubwa, baada ya hapo akafanikiwa sana, lakini maisha yalivyoendelea, naona dunia ndivyo ilivyo. Walimpiga ufahamu, akasahau familia, akamsahau baba na mama na ndugu zake, hawezi kuwatafuta kwenye simu. Bwana asifiwe. Miaka 12, ukamgeshe kwa 12, miaka 11 tuseme na nusu. Mtoto kijana mbaba ambaye anaweza kakaa na familia anasahau wazazi. Unaona ni kitu cha kawaida. Lakini kwa sababu ya maombi na Mungu aliahidi kumleta. Haleluya. Aliposema jambo fulani hapa, mimi kama mwanangu anaweza kupatikana. Sawa eh? Mungu we. Tutasema mengi akimleta. Yuko hapa atamleta tu kanisani. Makofi na geregere kwa mfalme Yesu. Tunashukuru kwa ajili ya dada Debora na mwanae. Ndoa imekufa miaka 5 na hali ilikuwa mbaya. Hapakuwa na mawasiliano, hali ilikuwa ngumu, mwanaume hataki kusikia, haelewi wala hasikii. Sikiliza nikwambie kitu. Ngoja nikushuhudie moja ya vitu ambavyo vimefanya vitu hii ndoa ifunguke. Mimi nalalaga hapa Jumapili, Jumamosi kuamkia Jumapili, huwa nalala hapa madhabahuni. Ambao huwa wananiamsha, ambao wanafanya nijue kama kumekucha ni hao. Wakati wewe bado unavuta shuka, wao saa 12 wako hapa, wanapanga viti, wanafagia, wanadeki, ndio wananiamshaga hapa. Nikishasikia viti puku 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 najua kumekucha. Kuna vitu niliwahi kusema, unaweza ukasema sina namna ya kumtumikia Mungu, sio kweli. Haujaomba Mungu akufunulie jinsi gani umtumikie. Unaweza ukawa hauna pesa, lakini mbele za Mungu, Mungu akajua unamtumikia. Kuna watu wanakujaga kusafisha hapa, wala hata sio mashemashi. Nikiamka naangalia huyu huyu huyu, wala hata sio mashemashi. Saa 12 wako hapa. Nani aliyewaambia? Maana yake anasema nimpe nini Mungu sadaka yangu? Sawa eh? Nimpe Mungu nini sadaka yangu? Saa 12 Petro na Yohana anasema hatuna fedha wala dhahabu, lakini kile tulicho nacho ndicho tukupacho. Kama hauna fedha ya kumpa Mungu, mpe nguvu zako. Mungu awabariki sana. Amesema neno moja, naenda kwenye ndoa yangu, ndoa yake ni Dar es Salaam. Nitapata wapi madhabahu itakayonilea kama hii? Hapo ndipo pana mtihani. Siwezi kusema haraka haraka utaipata. Hapo huo ndio ukweli, kwa sababu naijua Dar es Salaam. Nimekaa miaka 3 mfululizo bila kwenda nyumbani, 98 mpaka 2000 na ngapi, sijui kwa 2000 2000 na ngapi. Naelewa haya maombi unaoyapata bure, hayo ni maombi unaoyapata bure, sio kila mahali hapo, sio kila mahali hapo. Ni vile tu umeshazoea.
Ni ngumu sana kumkuta mchungaji analala madhabahuni siku 3 kwa wiki, alafu asikuombe hata mia kwamba anamtumikia Mungu. Sio rahisi. Lakini Yesu anasema yale ambayo hayawezekani kwa wanadamu kwake yeye anafanyaje? Haiwezekani kwamba Dar es Salaam yote iwe imeharibika, si sawa eh? Palipo na feki kuna original, na palipo na original kuna nini? Muombe Mungu atakuongoza madhabahu iliyo sahihi. Haiwezekani zote zikawa mbaya, japo mara nyingi feki zina nguvu sana, lakini ukitulia miguuni mwa Mungu, Mungu atakupa madhabahu ambayo itakulea. Tutakuombea, Mungu atakusaidia, atakupa tu madhabahu, imradi usiwe na haraka kukumbwa na chochote. Mwambie Mungu, nitafutie madhabahu mwenyewe utakaonilea. Zipo, Mungu atakusaidia. Lakini natufundisha nini? Vumilia wewe ambaye unahisi mambo ni magumu, tulia miguuni mwa Mungu, utauona utukufu wake. Makofi na kelele za shangwe. Tunashukuru kwa ajili ya Mama Vare hapa. Wale ambao hawakuwepo Ijumaa wanaweza wasielewe. Hii familia imepigwa kuliko unavyofikiri. Baba Vare, simama. Njoo. Wakati nasogea kwa mke wa Agore, Agore nikuone hapo kwa mtoto. Hawezi kushukuru mtoto peke yake. Mtoto ni wa baba na mama. Agore yupo? Kama Mungu amewabariki mtoto ni vizuri mkashukuru wote pamoja. Hii familia ilipigwa bila huruma. Inapigwa nje na ndani. Inapigwa kwenye familia, inapigwa na mtu wa ndani tena. Nyumba nzima wanaumwa, kwake ilikuwa kama hospitali, ni madripu tu kila siku. Mzee akaenda Dar es Salaam, ndo hali inazidi kuwa mbaya, ametibiwa hospitali ambazo nazijua ni maarufu, ikashindikana. Aliporudi kwenye madhabahu hii, okay, nisema alipokuja, maana nairudi ile ambayo alikuwepo. Mungu amewaponya tangu siku hiyo, lakini kituko kilichotokea, adui hawana nguvu juu yako kama utasimama. Makofi na kelele za shangwe. Hii hatuelezi vitu ambavyo ni vya kusikia. Alikuwa na binti ndani amekaa naye miaka 6. Lakini yule binti baada ya kuwa wamepambana kuharibu maisha ya watu imeshindikana, yule binti akakubali kuwa kibaraka, awape sumu watoto, awape uchawi watoto wafe. Imeenda hiyo mpaka juzi hapa, juzi Ijumaa, yeye mwenyewe mama yake anasema tunaomba msamaha. Hatuelezi habari za kusikia, hatuelezaki habari za redio kwenye hii madhabahu. Ukisikia kitu kimezungumzwa hapa ni kitu ambacho ni halisia. Ameomba msamaha, msamehe mwanangu kwa sababu alikubali kupokea pesa ahakikishe hawa watoto wamekufa. Sasa yamemrudia. Baada ya kuwa ameshindwa hayo masharti, wakamlazimisha bebe mimba, basi atoe mtoto ambaye amefanyaje, amembeba mwenyewe. Manake kiapo cha damu huwa kirudi bure, wanasemaga kila siku hapo. Na ile mimba ikaharibika. Sasa hali ni mbaya, ndo hayo unayosikia sasa mpaka leo, mpaka jana wanaomba msamaha. Wamefunguka, walitaka kufanya tukio watoto wafe au nyumba nzima waiteketeze. Huyu anaugua baada ya muda anakufa, huyu anaugua baada ya muda anakufa, wamesarenda. Ninachokizungumza ni hivi, kama aliyeishi kwenye nyumba yake ameshindwa kuwaua, unaweza kumtisha mtu uchawi wa mtu ambaye anategemea kupuliza. Ni nini Mungu anachotuonesha? Kama unaweza ukaishi na nyoka, umemkalia hajakung'ata, utasumbuliwa na nyoka mwituni? Haleluya, haleluya. Ni hofu zetu tu, lakini tukisimama kiroho hakuna sababu ya kuogopa wachawi wala sijui nini. No. Sasa yuko anaomba arudi nyumbani. Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe. Mrudishe. Leta ombeo, mrudishe. Lakini kuna masharti atakubali. Akiyakubali mrudishe. Akikataa mwache. Bwana asifiwe. Kama atakubali kufanyiwa deliverance, kama atakubali kufanyiwa, kwa sababu ukiona mtu anatubu vitu vya namna hii sio jambo la kawaida, ameamua kuokoka, sawa? Lakini kuna masharti haya, afanyiwe deliverance na apitishwe kwenye ufunuo. Akikubali haya mambo mawili mrudishe. Akikataa haya mambo mawili achana naye. Nasikia anachokiongea? Akikubali haya tu mawili, apite kwenye ufunuo, afanyiwe deliverance, mrudisheni, atakuwa mtu mzuri. Akikataa haya mawili haya, msijaribu, ni nyoka ya baadaye. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Narudia tena, akikubali haya mawili mrudisheni. Akikataa haya, hana roho ya kupondeka, atawasumbua baadaye. Sio kila anayeomba msamaha anapewa. Naomba niwaeleze kitu hiki. Bwana asifiwe. Warokore, kuna mahara mnajichanganya, mnaamini kila msamaha anafanyaje? Sauli aliomba msamaha, alipewa msamaha. Tena Samueli wakati anamuombea msamaha mbele Mungu akamwambia, mbona nifuatilia? Nimeshakwambia simtaki nani? Nenda ukampake mafuta Daudi. Sasa aliomba msamaha, alipewa. Sio kila msamaha unatolewa. No. Mwingine aliomba msamaha, unamjua ni nani? Yuda aliomba msamaha, ndio maana alilia. Lakini bado Yesu anasema umenituma niwaokoe wote isipokuwa huyu yule mwana wa kuasi. Biashara ikaishia. Kuna mtu anaweza kaomba msamaha si kwa ajili ya kutubu, apate nafasi ya pili. Huwezi kunielewa. Sijaamini Mungu mzembe kiasi hicho. Tunayachunguza maandiko tunaelewa. Kila ambacho nako kwenye Biblia kilifanyika kinafanya ili kitufundishe. Sauli aliomba msamaha sana. Mungu akamwambia Samuel. Tena na Samuel anamwombea msamaha mbele za Mungu, akamwambia usimpe msamaha. Toa kwenye ufalme. Kwa usije ukafanya vitu makusudi kwamba lazima utasamehewa. Sio kweli. Soma Biblia uielewe, sio kila msamaha. Utasema mchungaji anavuruga. Sivurugi. Soma Biblia uelewe. Ndio maana naamua kusoma Biblia ili nichimbe maandiko nielewe, kwa sababu unaweza kupotoshwa na kila mtu. Kwa akikubali hayo masharti sawa, akikataa usimpokee. Mtu anaweza kaomba msamaha ili apate fursa ya pili akamilishe mambo yake. Halo? Yaani hii ndio Biblia nakueleza. Huwezi kunielewa. Kwa sababu uliambiwa kila msamaha unafanyaje? Okay, Mungu alimsamehe Sauli. Yuda alisamehewa, alitupa vipande, wala sasa hakuzila. Alifanyaje? Ule ilikuwa ni kujuta, asamehewe. Analia, nimefanya jambo gani? Cheki Yesu anachosema, kazi ulionituma nimeimaliza, wote wameokoka, nimefanikiwa isipokuwa yule. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa ameonywa kabla akakaidi. Neema huwa ina mwisho. Sasa warokore wanachezeaga neema kwa sababu wanaamini dakika yoyote watafanyaje? Ukipoteza neema unaweza kuomba msamaha na ukaishia pabaya. Haujanielewa. Ipo siku nitakufundisha hapo unielewe. Kuna siku nilisemaga wakasema hamna, imeandikwa samehe. Nani? Sauli hakusamehewa. Uelewe. Biblia inaposema tuwe na akili na hekima kama nyoka kama hua, inamaanisha Paulo anasema tumepata neema ili tudumu katika dhambi. Hatujapata neema tuivuruge. Tumepata neema ili tuitunze.
Warokole wanaongoza kufanya uhalifu makusudi, kwa sababu anaamini atafanyaje. Warokole wanaongoza. Haleluya. Akikubali hayo mawili arudi, akikataa mwambie endelea na maisha yako, na wala sio dhambi. Tunashukuru kwa ajili ya Agore hapa na mke wake. Bwana asifiwe. Haleluya. Tunashukuru kwa ajili ya Agore na mke wake. Mungu amewapa mtoto, lakini huyu mtoto habari zake zimeanza hata hajanasa ujauzito. Huyu mtoto ni mnadhiri, mleeni katika maadili mazuri hata kabla hajanasa ujauzito. Mungu mwenyewe amekuwa anasema naye, utazaa mtoto, utakuwa hivi, utanitumikia, utafanyaje? Baadaye akanasa ujauzito, tumeenda hivyo, na ndio maana mashambulizi yalikuwa makubwa. Lakini tunashukuru Mungu amejifungua salama, na leo tunambariki Bwana jitwalie utukufu. Makofi na vigelegele kwa mfalme Yesu. Berto aliumwa, Mungu amemponya, ameendelea kumuimarisha. Piga makofi na kelele za shangwe. Amekuwa na historia ya kupata kichaa na kuwa anabweka kama mbwa, kinachoashiriaga kwamba anataka kupata kichaa, huwa anabweka kama mbwa vile vile anavyobweka. Hata walivyomleta hapa alikuwa anabweka kama mbwa. Ukiwa unaeleza ni rahisi, lakini yasikie kwa mwenzako. Lakini kuna historia ya mdogo wake ambaye amekufa mwaka gani? 19, na yeye alikuwa anabweka kama mbwa. Amekufa na bweka kama mbwa. Ikishawatokea hiyo hali hawezi kula. Sasa mdogo wake walikuwa haijajua Sayuni, mpaka anakufa wanafunga kamba tu, anabweka kama mbwa, hawana cha kufanya. Hospitalini wakasema si hatuwezi kutibu mtu wa namna hiyo. Walijaribu wakashindwa. Akagoma kula, hawezi kula, hawezi kufanyaje, mwisho mpaka akafa. Huyu naye anashikwa hivyo hivyo, anabweka kama mbwa. Akishaanza kubweka kama mbwa hawezi kula chakula. Tangu amekanyaga hapa hajabweka kama mbwa tena, anabweka kama simba wa kabila wa Yuda. Anapiga injili, anatoa ushuhuda, ni mzima wa afya, anaendelea kumtukuza Bwana na maisha yanaendelea na kazi inaendelea. Tusipomtumikia Mungu wa namna hii, tumtumikie Mungu wa namna gani? Haleluya. Tunashukuru kwa ajili ya baba hapa na huyu kijana amekaa ICU siku 3. Kule kwao wanajua huyu mtoto ameshakufa, ndivyo wanavyojua. Lakini Mungu wetu ni mwema, amemponya, na inafikiri wanaweza kaondoka hata wiki hii inayoanza. Niliwaambia wakaekae kwanza ila imarike. Wanaweza kwenda. Lolote litakalotokea, Bwana ni mwema. Alikomtoa ni mbali, wala msiogope. Hajawahi kuwa na kifafa, lakini kilitokea ghafla. Alikuwa anaendesha baiskeli akapiga kichwa chini, akawa na ruka ruka na rushwa rushwa. Ukiona Mungu anatulinda usifanye mizaha. Bwana asifiwe. Usicheze na neema ambayo Mungu amekupa. Haleluya. Niombe tusimame.